Ni Julai ya tarehe 24 mwaka 2023, ni Jumatatu. Happy Monday, happy Monday. Kwa kweli mtazamaji wangu mpendwa kabisa PMTV na mfuatiliaji mzuri sana wa Sports Gear. Karibu tena, tuko hapa kwa ajili ya kuzipull zile gear za kimichezo ambazo ni kali na za moto ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani Tanzania, lakini vile vile Ulaya pia tukuangalia nini ni ambacho kinaendelea huko. Sasa hivi kikubwa kwa msimu huu ni kile kile tu, ni usajili, ni michezo ya kirafiki ambayo inaendelea, ni ligi kuanza kwa mwezi unaofuatia, ndicho ambacho tunakizungumza zaidi na kinachopewa zaidi kwenye ulimwengu wetu wa kimichezo. Lakini mimi naitwa Justa Julius ambaye tunakuja kuangazia hayo yote kwa pamoja, nikiwa niko sambamba kabisa na Ayubu Mgando, mzee wa mafuta, wakala kama wakala, akiwa na Raymond Elias Malafiale.
Marafyale.
Kopoa,
Ah, nilikumisi sana ndugu yangu.
nilikumiss pia mno.
Kutokuwepo kwangu kuna kitu nilikuwa naangalia vipindi by the way, nimegundua Ayubu kuna kitu anacho.
Au umegundua Ayubu ana kitu?
Kuna kitu anacho. Yaani nilipokuwa navipitia vipindi nimegundua kuna kitu unacho ndugu yangu.
Mimi nina kitu.
Raymond amefanya hivi,
Yeah.
Kwa mimi nina kitu.
amegundua
Yeah, nikikuangalia kuna namna, kuna namna,
kuna kitu unacho.
Mimi
kuna namna.
Una kitu.
Kwa hiyo yani kutokuwepo kwangu haimaanishi ni wachache sana wenye vitu kama vyako.
Mshukuru Mungu kwa kuwa na kitu.
Kwa hiyo nafikiri endelea hapo hapo ulipo ndugu yangu, tutafika mbali.
Aendelee kushikilia hapo hapo.
nina kitu.
Hautaki kuwa na kitu.
Bwana, jana nilikuwa na wakala mwenzangu.
Juma.
Nilikuwa na wakala mwenzangu kalala, kashtuka usiku kaja kukaa barabarani. Mimi natoka zangu mishemishe saa 4. Wakala, vipi mbona uko hapa? Bwana, nilikuwa nimelala kule. Usingizi hauji. Nimekuja hapa sasa naanza kuhisi baridi, nataka nikalale tena. Kama wakala ulikuja kutega mitego, anambia, nitategeje nyumbani?
Sasa atege mitego nyumbani kwake. Wewe umewahi kuona wapi?
Wakala na wasiwasi. Lile poza wakala jana, sababu alikuwa kaka barabara, unajua ile barabara kuelekea mtaani kwetu iko juu. Alafu chini kuna ngazi zimetengenezwa. Wakala yuko chini kule peke yake, alikuwa anatafuta nini?
Anapunga upepo.
Anapunga upepo.
Saa 4 wakala kwenye ngazi.
Usifikiri tabia zako ndo kila mtu anazo.
Wakala hapana, na wasiwasi naye. Kwa ule mkao wa jana? Hapana. Minora hiyo kwa ule mkao wake wa jana kulikuwa na jambo.
Basi sawa, lakini nikumbushe tu sisi tuna pool yetu ya kwanza kabisa tukiwa tumepewa nguvu na PMBet ambao wanakuletea promotion ya Royal Sport. Huku sasa unaweza kuondoka na pikipiki kila wiki moja, lakini zinatoka simu 4 kila wiki. Simu 4, simu janja za mkononi 4 zinatoka kila wiki. Ni kwa yule ambaye anajikusanyia alama nyingi kwenye leaderboard pale ndio anaweza kuondoka na pesa, pikipiki au simu. Unajuaje sasa kama mimi hapa naondoka na pikipiki au simu kwa wiki hii? Wewe katengeneza mkeka wako vizuri. Ukishamaliza kubashiri pale, subiri mkeka wako utiki. Kisha ukishatiki, angalia kile kiasi cha pesa ambacho umekipata, unazidisha mara idadi ya mechi ambazo umezitabiri, alafu baada ya hapo unagawanya kwa 1000. Zile namba zinazosalia pale, hizo ndio points ambazo sisi tunazihesabu ni nani na points nyingi. Kwa hivyo utaona pale ukiingia kwenye leaderboard unamwona mtu wa kwanza mpaka wa 100. Just imagine mtu wa kwanza mpaka 100 ambaye ameweza kubashiri vizuri kabisa, na sisi tunamuongezea kitu kingine ambacho anaondoka nacho. Kuendelea kubashiri sasa na PMBet ili uweze kuondoka na vitu vizuri kama hivyo. Moja kwa moja twende tukaipoga yetu ya kwanza.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes, yetu ya kwanza kabisa tunaipull tukizungumza siku ya mwananchi, siku ya kilele cha mwananchi ambayo imefanyika siku ya Jumamosi, weekend hii ambayo ilikuwa ina mambo mengi sana, performance za wasanii, wasanii wengi wameperform mpaka mimi nilivyoangalia ile performance mpaka nikajiuliza hivi Simba sasa nani ataenda kama wasanii wote hao wameperform kwenye siku ya mwananchi, au tutafanya tu ili mradi huyu ni kazi yake, hatutoangalia tena ni Simba au Yanga, hatutoangalia.
Si alisema wapo.
Watu wapo.
Ayubu aliniambia yupo Masalavu, Ambalulu.
Mashalavu. Mashalavu ataenda pale kudansi Ambalulu. Wapo.
Wasanii wapo. Cha
Wapo.
Mtakuja kupigwa.
msingi atoe hela.
Wapo.
Kuna wasanii hawajafanya show.
Wasanii wapo. Mashalavu akienda akipiga mambo yake yale.
Bwana tu ni serious. Sawa, mimi sijasema kama Mashalavu aburudishi. Mashalavu anaburudisha ukimtizama.
Cha msingi situpate burudani. Wewe Ambalulu akija upate burudani.
Sisi bwana tukifurahi tulienda pale.
Unaburudika.
Ambalulu akija na ile nyimbo yake ile huyu shetani sijui jina lake nani? Sijui nini na nini. Oh, hujapata vibe pale.
Wasanii wapo.
Haya, sawa. Diamond lakini hajaperform siku ya Mwananchi, eh?
Yeah.
Na kulikuwa kuna tetesi kwamba walishindana kwenye pesa. Kwa hiyo sasa labda
Sasa Diamond unajua mimi simuelewi.
nini?
Diamond mimi simuelewi. James umezima kamera.
We ishia kujua kwamba yule ni mtafutaji.
James kazima kamera.
Yule ni mtafutaji.
Kamera zimezima.
Yule mimi simuelewi.
Umuelewi nini?
Yule kama sigara kali.
Kwa nini?
Yuko huku na huku.
Sasa yule si alisema ameshahama?
Diamond kama sigara kali. Yaani kama sigara, kwa sababu kama sigara kali unajua huku ipo huku ipo.
Sasa kaka, hata kama
Yaani ukivuta huku sawa, ukivuta huku sawa. Sasa haiwezekani unajua ukiwa mpenzi wa kitu si rahisi kuhama.
ndio
Wale ni watafutaji, yule muziki ni yule ni mfanyabiashara
yule mtafutaji
Sasa yule alisema ni mshabiki wa Simba yule.
na jina lake Simba.
Si alisema mshabiki wa Simba yule. Mpaka akaimba na ile nyimbo sijui Manara kachukua kaweka wa.
yule kaka,
Si yeye yule.
ule mpira, yani ule ushabiki sio typical mshabiki, yule ni mshangiliaji ambaye anahama
Bwana.
Ama alitembea na upepo.
timu yoyote, anaweza akakaa timu yoyote.
Simba anafanya vizuri niko Simba.
Kama mtu anaweza kubadilisha dini, kama mtu anaweza kubadilisha mke au mume,
Yule ni mshangiliaji, sio shabiki. Watu wanabadilisha hadi ubini.
hapo sasa
Ila mzee wangu unajua mapenzi ya timu ni kitu tofauti.
Yule mtafutaji hana mapenzi, yule mtafutaji
Mapenzi ya timu.
unabadilisha tu,
kaka.
Mapenzi ya timu.
unabadilisha tu hapo sasa,
Mbona ulitoka timu X ukaja timu Y?
Mzee wangu mimi
au unatuigizia
tangu nazaliwa mimi timu yangu inafahamika.
Kwa hapo ndio hii ambayo upo hapo
ni ambayo ni ipi?
Inafahamika. Siwezi kuhama.
ambayo ni ipi?
Ipi?
Ambayo ni ipi?
Siwezi kuhama.
Ambayo ni ipi?
Ipi?
Manchester United.
Tuje Tanzania.
Tanzania.
Nimesema Manchester United.
Tanzania kuna Manchester ya mabibu au?
Manchester United, kuna Manchester United.
Ya Pugu.
Sawa bwana, lakini mbali na performance za wasanii na burudani zote nyingine ambazo zimefanyika kwenye siku ya Mwananchi, kilele kilifana kweli kweli, kasoro tu uwanja ukujaa. Hiyo ndio ilikuwa kasoro ambayo mimi niliiona, na next time inatakiwa wajifunze.
Na semaji limetoa sababu.
Ametoa sababu, amesemaje?
Moja ya sababu anasema ratiba iliingiliana na ratiba iliingiliana na michezo ya chama.
Ratiba gani iliyoingiliana bwana?
Semaji ndio limetoa sababu, sio mimi.
Kwa yani sijaelewa mashabiki na kuingiliana kwa ratiba ya chani.
Mfamaji.
Oh, ilikuwa tarehe hii ilikuwa inajulikana kama kuna michezo ya kimataifa,
Huyo ni mfamaji.
Kwa hiyo
alafu siku 4 mbele tamasha la wananchi, kwa hiyo likawa limevuruga. Semaji sio mimi.
Mfamaji.
ndo nakuelewa.
Semaji ndo kasema.
Yaani sasa yani najaribu kuitafuta connection ya ratiba kuvurugika na kuingiliana kwa CHAN,
Alafu aliongea akiwa mpole. Zile mbwembwe zake hazikuwepo, alikuwa mpole.
Ndio maana nakwambia wewe mfamaji, mfamaji haishi kutapatapa.
lazima uwe mpole. We
Utahangaika huko
Hivi unajua kuna vitu vingine tu wao wanaangalia.
unacheza na vipato vya watu.
Huwezi uka up tu bei ya kuingia uwanjani.
Sio up kudouble.
Kitu ambacho jaribu kufanya kitu kwa kureflect maisha halisi ya yule ambaye anakusupport.
Yeah, exactly.
Watu washazoea kwamba shilingi 5,000, umeshaona 10,000 mzunguko.
Hata ukiweka 10,000 mzunguko ukaja VIP ile wanaikaga 20,000, lakini kuidouble kuiweka 40,000, that's too much.
Yes. Kwa sababu pale inakuwa kama sikukuu, yani mtu anatoka kwa sababu performance za wasanii na nini, yes.
Anaenda kuenjoy, yeah.
Kwa ingekuwa 40,000 is too much.
Too much, yeah.
Sema tutafika huko, tutafika.
Ni hela nyingi sana.
Tutafika lakini sio kwa kutulazimisha.
Na tupo kwenye njia sahihi.
Hivi unajua timu kwa Ulaya, timu ambayo viingilio vyake ni vikubwa zaidi pale EPL ni Arsenal.
Ambao kima chake cha chini ni shilingi ngapi?
Yaani
Kwa hiyo ukiconvert kwa mahela yetu ya kibongo,
kwa hela yetu ya kibongo 200,000 na
kima cha chini.
Yeah. Yeah.
kima cha chini.
Why sisi tunapiga kelele?
No.
Tutafika, mimi nakwambia Justa.
Huwezi kulinganisha, huwezi kulinganisha.
Nikitaka kulinganisha na maana nataka kwenda na sisi tufike kwenye laki na tutoke kwenye hii theory kwamba sisi ili tuingie uwanjani kiingilio kiwe 3,000, 5,000,
Tunaangalia, unajua ni
Vipato
tutoke kwenye dhana hiyo.
nini?
vya raia.
Unajua nini? Unajua nini?
Ayubu, shabiki kweli kweli wa timu, usitake kuniambia kwamba unakosa 10,000, jambo ambalo limetangazwa almost a month.
Ray, Ray, okay, Ray, ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Shabiki kweli kweli, shabiki wa timu. Ndio.
Nikukumbushe tu matukio machache ambayo wametoka kuyapitia mashabiki wa Yanga kwa miezi hii miwili tu ambayo yamekosti pesa.
Ndio. Ndio.
Wamecheza hawa Yanga wameenda Tanga, si ndio?
Ndio. Ndio.
Hawa Yanga wameenda Tanga.
Ndio.
Kwanza walitokea hapa Dar es Salaam wakaenda Tanga, si ndio?
Ndio.
Ambapo Tanga kule kulikuwa kuna mechi mbili ambazo wamecheza kule, watu wameenda. Alafu nikukumbushe tu hawa watu pia wametoka kununua jezi,
Ndio.
Mpunga mnene.
Ndio.
zile jezi za 50,000 unazikumbuka?
40,000 za msimu za zile za kimataifa.
50,000 zile za kimataifa 50,000 ambazo hazina miezi mingapi tangu zizinduliwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wamenunua zile jezi 50,000. Baada ya hapo wamenunua jezi za, kuna zile jezi za Champions, umeziona zile ambazo na wenyewe wameziuza 30,000, sijui 40,000 zile.
Ndio. Sawa, sawa.
Wamenunua hizo jezi. Wametoka hapo wauzie jezi za
Za msimu huu.
40,000.
msimu huu 40,000, alafu hapo hapo warudishe tena wamerudi Dar es Salaam hao watu wamekuja kwenye parade ambao na wenyewe pia ile ni
40,000.
Mpunga umetumika.
ule mpunga umetumika.
Tatizo ni kwamba sio kwamba watu hawana hela. Kama mtu anaweza kununua jezi 50,000, kuna mtu amenunua jezi 50,000 akaja akanunua jezi 40,000, hiyo ni 90,000. Tatizo sio hela, hela anayo. Mtu anaweza kununua jezi mbili, anaweza akakosa 10,000 ya kuingia uwanjani.
Sasa bado tuangalie na kitu kingine.
Alafu
Sasa
Tuangalie na kitu kingine.
nikukumbushe Musa kwenda Tanga sijui.
Huduma zinazopatikana sehemu ambayo mimi naenda kulipia hiyo hela ndio tatizo, kwa sababu miundombinu iendane na kiasi cha pesa ambacho mimi
Ndio.
yaani mnajua nini?
natoa. Yaani kwa mfano Ulaya tumetaja Arsenal wana kiwango chao cha chini 200,000 plus. Lakini mtu akiingia yani anaenda kushuhudia zaidi ya ile mechi. Yani mazingira ambayo ule uwanja ulivyo, ndani kuna cafe, akitoka tu pale anapata chochote anachokitaka.
Ndio.
Yani yuko comfortable. Tofauti huku uingie kwa 100,000, mazingira kwanza ndani yenyewe mechi.
Ndio. Ayubu 100,000 mbali, 100,000 mbali.
Ukienda kwenye vyoo kule ni shughuli pevu, utoke hapo ukitaka huduma utoke tena mpaka nje.
Na hapo uombe Mungu upate siti hapo.
Hapo ni kosa, hapo ni kosa,
Kuna wale ambao wanakata VIP alafu siti zinajaa.
ni kosa la club.
No, miundombinu yetu sisi yani bado hatujafikia huko.
Unajua kosa la klabu linakuja wapi? Unatakiwa uwe considerate na maisha. Yaani hakuna hata siku moja Raymond unaweza ukafananisha maisha ya Mtanzania wa kawaida wa Dar es Salaam, tena tuseme tu wa Dar es Salaam, alafu umlinganishe na maisha ya kawaida wa mtu ambaye anatokea Uingereza.
Ndio. Ndio, shabiki wa club fulani.
Ni vitu viwili tofauti.
Hatujafananisha maisha.
Na hata watu ambao tunasema, hata watu ambao wananunua
Kwa sababu kama wanaweza, kwa nini hao washindwe?
Nimekwambia,
jezi ni class ya watu.
Yeah, yani
nimekupa daraja, nimekwambia Justa, ifikie wakati tujue kwamba hivi vilabu pia vinahitaji hizi pesa ambazo sisi tunazo mifukoni mwetu, tukiachana na zile kuweka pesa sijui kulipia kadi.
Ni class, a certain class.
Klabu inatakiwa iingize pesa pia kwa watu kufika uwanjani, na kuingiza kwa 5,000 Justa, huu ni mwaka sijui wa ngapi, kama sio hata wa 8 wa 9, watu kila siku uwanjani 5,000 5,000, ifikie muda na sisi tu upgrade. Thamani ya pesa inabadilika. 5,000 ya mwaka 2013 sio 5,000 ya mwaka 2023.
hivi unajua sasa hivi wanaingia uwanjani kwa 10,000, ambao mimi hiyo naona ina make sense sana.
Ndio.
Of course.
Yaani 10,000 it makes sense.
Ndio. Ndio.
Hata ukiniambia kila mechi kiwango cha chini kiwe 10,000, it's fine.
Kulikuwa kuna 10,000.
Ndio kulikuwa kuna 10,000, lakini ndio maana tunasemaje watu
Sababu sisi watu wa mma hiyo 10,000 hata bia 4 sasa hivi sipati.
bwana, hem tuzungumze mechi. Hem tuzungumze mechi kwanza. Tumekiona kikosi cha Gamondi.
Mungu akurehemu.
Amina.
Tumekiona kikosi cha Gamondi kwenye siku ya Mwananchi.
Yeah.
Kwa haraka haraka tu, ni nini ambacho Gamondi amekiplan? Ni nini ambacho Gamondi mipango yake ipo kwenye msimu unaofuata kwenye vile vikosi ambavyo ameviingiza dakika 45 za kwanza na alivyokuja kuingiza kwenye kikosi cha pili kwenye dakika 45 za pili?
Well, Gamondi amejitanabaisha kwamba kile alichokiongea ndicho anachokifanyia kazi, kwa sababu alisema yeye ni offensive coach, anapenda timu yake iwe inashambulia muda wote, timu yake iwe inakabia juu muda wote, timu yake iwe inacheza with entertainment, yani wanakufunga lakini wana entertain mashabiki wao, of which nimekiona kwenye ile siku ya wananchi. Na formation ambayo anaiprefer zaidi ni 4-1-4-1 ambayo katika mnyumbuliko inakuja 4-3-3 hadi 4-4-2, inategemea na opponent gani ambaye anacheza naye. Na kitu kingine ambacho nilichokiona ni jinsi gani timu yake inavyoweza kujidivide kwenye kushambulia na kujilinda, lakini ikiwa na idadi sawa ya wachezaji, yaani juu na chini. Anashambulia na watu watano, anajilinda na watu watano. Kwa nini? Hii inamfanya awe na watu wengi kwenye zone ya timu pinzani, lakini awe na watu wengi pia kwenye zone yake ya kujilinda, ili endapo hata akishambuliwa kwenye counter attack bado atakuwa na idadi kubwa ya watu kwenye zone yake. Mfano, Wale mafullback wake anawapush juu, wanakuwa ma wing back. Alafu deep lying playmaker wake anarudi chini, especially akiwa anakuja kuchukua mpira, anawatawanya mabeki wake, alafu anarudi chini, anakuwa mtu wa tatu. Kwa hiyo hata Yanga kama watapoteza mpira kwenye eneo hatarishi, bado atakuwa kuna watu watatu nyuma wapo, lakini hawa wawili wakirudi ni watu watano. Timu yake ikienda kushambulia, yeye atumii orthodox wingers. Max pamoja na Skudu hawa ni mawinga, lakini ni mawinga midfields. Kwa hiyo zile kazi zao za mawinga walikuwa wanazifanyia ndani. Kwa hiyo utakuta wakati timu inatoka ilikuwa ni 2-1-2, yani anatoka na watu wawili wawili juu ya huyu playmaker, deep lying playmaker. Kwa hiyo hii inamfanya sasa mpinzani awe na wakati mgumu kwamba niende kwenye ile magic square ama niende kwenye ile square nikaharibu ule utaratibu wa square. Kwa kama nikienda pale ndani, huku pembeni kuna watu watapita. Kwa ina maana mpinzani sasa itabidi arudi chini, yani idadi kubwa ya watu irudi chini. Hapo ndipo Yanga wanapokuwa na unafuu, kwa sababu muda wote watakuwa wako kwako. Wewe umeenda kujikaba chini, kwa hiyo wao watakuwa wanakuja kwako. Nilichokiona ni kocha ambaye anataka timu yake muda wote iwe juu.
Okay.
Yaani hataki kukaribisha yeye kushambuliwa, anataka muda wote aje kwako. Kwa hiyo wana press high, wanakushambulia wakiwa hapo hapo juu. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kina tofauti kubwa sana na the way Nabi alivyokuwa akifundisha. Lakini kitu cha pili nilichokiona ni watu kuingia kwenye system ya coach kwa haraka. Mkude, he was bossing midfield. Kama ulimcheki vizuri ndugu yangu Ray, Mkude the way alivyokuwa akiamuru Yanga wacheze, kwa akija na receive, nipe, anaonekana yuko confident, nipe mpira muda wote. Mtu akija anacheza easy pass, akija kama anaona Skudu ameondoka, Max ama Denis Nkane yuko kwenye flank, yuko kaona nyuma kuna nafasi, kapiga ile long range pass, Yanga imefunguka. Kwa kuna kila mchezaji ameingia kwenye system ya mwalimu kirahisi kabisa. Na sijaelewa ni jinsi gani Gamondi ameweza kupata ubora kwa haraka. It's either kocha mpya, kila mchezaji anajituma, anataka namba, lakini kwa nilichokishuhudia kama wachezaji watacheza kwenye system ile the way nilivyoweza kuona siku ya Jumamosi, na ule upana wa kikosi na kila mchezaji anaonekana ameadapt kwa haraka, Yanga itakuwa ni moja kati ya timu tishio next season.
Kuna nadhani kuna baadhi ya majina ambayo yamekuwa yame stand out kwenye mechi. Mtu kama Maxi ambaye hakuwa akizungumzwa kabisa, na hapo ndo ule msemo unapokujaga yule asiyezungumzwa ndo anakujaga kufanya wonders kwenye msimu. Tumzungumze Maxi Ray kwa kile ambacho amekiperform kwa siku ya Mwananchi.
Yeah, ni mchezaji ambaye watu wengi hawakuwa na matarajio makubwa ukilinganisha kwamba anatoka ligi ya Kongo ambayo imesimama kwa almost miezi 7 saizi. Kwa hiyo alikuwa na miezi 7 hajacheza a competitive game. Kwa hiyo watu ni kama walikuwa wanachukulia poa fulani kwamba sawa, tunajua kuna quality pale lakini hatutaipata kwa uharaka huu ambao sisi tunahitaji. Lakini Max aliinamisha kichwa chini na kuacha jasho na damu yake iongee uwanjani, of which alicheza out of position. Watu wengi wanajua Max amesajiliwa Young Africans kuja kucheza kama wing, either ni right wing au left wing, lakini mwalimu akasema okay, let me give you a surprise. Akamchukua akamchezesha eneo la namba 10 ambao aliperform vizuri, lakini ile fluidity of play ambayo alikuwa anaonyesha ilikuwa sawa, anacheza nyuma ya mshambuliaji, alikuwa anaweza, lakini alikuwa anaenda kuoperate zaidi upande wa kulia, lakini pia alionekana akienda kuoperate upande wa kushoto, lakini pia alikuwa anashuka mpaka eneo la midfield chini kabisa. Angalia goli la pili, goli lao analofunga Kennedy Musonda, anaenda yeye anapola mpira eneo la midfield, anamwachia Mkude, anaenda kwenye space anayoomba, anapewa tena, anatengeneza assist. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye sio kwamba tu anaweza akacheza nafasi moja, lakini pia ana energy ya kutosha, lakini pia ameamua kupambana kwa ajili ya Young Africans. Na aliojiwa baada ya mchezo anasema wanipe muda, mimi hapa bado sijakamilika. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wanaweza kaviofa. Kwa hiyo nafikiri Gamondi amepata mtu kweli kweli, na ukiangalia miaka 23 ametoka kuwa captain wa Maniema, umri wa miaka 23. Ukipewa captain kwenye umri mdogo, we all know inatakiwa uwe na kitu cha ziada na kitu cha tofauti. Kwa hiyo he is a leader akiwa kiwanjani, atakupa 110 kwenye kila mechi lakini pia ni msikivu pale ambapo anaambiwa nenda hivi nenda hivi, na yupo tayari kupambania begi ya Young Africans.
Okay.
Na kitu kingine nilichokiona kwa Max ni space finder. Yeye hashughuliki kabisa na mpira, ila yeye anashughulika na nafasi. Muda wote ukimpa mpira, pap, kakurudishia, kakupa option, kakurudishia, kakupa option. Mimi napenda sana mchezaji ambaye muda wote anaangamua nafasi ilipo.
Na hii ni kawaida kwa wachezaji wenye maumbo madogo. Kwa mfano Xavi na Iniesta. Kwa nini walikuwa hatari? Walikuwa hatari sio kama walikuwa wanajua kuchezea mpira sana. No, walikuwa wanafanya maamuzi kwa haraka kwa sababu mpira unaamuliwa na vitu viwili. Time, space. Hivyo tu. Kwa hiyo yeye Max anajua kabisa sitaki kukaa na mpira hata zaidi ya sekunde 3. Kwa hiyo ukimpa yani pale atakapolazimika kwamba adribble apite ndipo atadribble, na hata akidribble hatokaa nao hata sekunde 5. Atatoka, atatoa pasi, ataenda kwenye shimo jingine. Kwa hiyo ni muda wote yuko kwenye movement kwa ajili ya kutengeneza option. Huyo ni mchezaji hatari sana kwa sababu football, mchezaji mwenye hatari sio yule mwenye mpira, ila yule asiye na mpira. Kwa sababu yule ndio ambaye anamuonyesha yule mwenye mpira tunacheza pale, alafu anakupa tena na kumbe tunacheza pale. Kwa hiyo zile movement ndizo zinazowafungua timu pinzani, sio mpira ila movement ndio inawafungua.
Kulikuwa kuna wachezaji pia ambao hawakutambulishwa wala hatuna taarifa nao yoyote nini ambacho kinaendelea. Wa kwanza ni Mayele ambaye pia nadhani taarifa yake huyu yeye iko wazi, ingawa kwa siku ya Mwananchi pia I think kulikuwa kuna namna ambavyo walitakiwa wa clarify kama Mayele tulikuwa naye kwenye msimu, kwa sababu ndio tunaumaliza msimu, ndio ilikuwa ni sherehe tunaumaliza msimu tuanze msimu mpya. Lakini pia kwenye list akaongezeka Bangala, naye pia hakuna taarifa yoyote ya nini ambacho kinaendelea kwake yeye na nini ambacho kimemkuta. Akawepo Juma Shaban ambaye na yeye pia watu wakabaki na sintofahamu nini tena kwa hiyo kicho kinaendelea.
Juma Shaban,
Mamadou Doumbia pia naye akiingia kwenye listi hiyo.
Mamadou Doumbia, beki la Chani
Hawa watu wako wapi?
hawako kwenye mipango ya timu.
Hawako kwenye mipango ya timu. Kwa ni kocha akasema
Gari limeondoka na limewacha stendi na hawako katika mipango ya Gamondi.
okay,
Na ukiangalia hata sajili zilizofanywa, kuna sajili ambazo ni sajili, ukiangalia sajili ambazo zimefanywa ni kama direct replacement ya hao wachezaji ambao umewataja.
isipokuwa Mayele.
Hata yao inafahamika, okay, ni direct replacement ya Juma Shaban.
Okay.
Ameondoka fullback right, ameingia fullback right. Quality ni almost ile ile the same, japo ya wao kuna qualities kidogo ambazo inaonekana anazo attributes na fitness pia.
Na fitness.
Ikumbuke kwamba mechi iliyopita alifanya dribbles 6 na zote alikamilisha. Fullback kukamilisha dribbles 6 ina maana alikuwa na 100% ya dribbles alizofanya, of which sio kitu cha kawaida kwa beki.
Dribbles.
Is comfortable kwenye miguu yote miwili, anaweza akakupeleka ndani akakupeleka nje. Kwa hiyo nafikiri Yanga hawata miss kwa kiasi kikubwa Juma Shaban, Mamadou Doumbia, Gift Fred.
Okay.
Unaweza kuona jinsi alivyo perform. Kwa hiyo kuna wale wachezaji ambao ni direct replacement, lakini ukija sehemu ambayo kuna mashaka makubwa ni eneo la mshambuliaji, ambapo Yanga inaonekana bado hawajakamilisha sajili ya mchezaji ambao wanataka kuja kuziba pengo la Mayele, of which sidhani kama kuna mtu anaweza kaziba pengo la Mayele.
Tayari wameshakamilisha usajili, yes, wa mshambuliaji.
Wameshakamilisha.
Haijatangazwa rasmi.
Bado haijatangazwa rasmi.
Ila deal tayari, yani ni bado tu wao kuiweka official, lakini tayari ameshasainiwa.
Deal done. Yeah.
Okay.
Nafikiri hamna mtu ambaye anaweza akamreplace Mayele. Replacement ya Mayele ni Mayele mwenyewe, lakini unaenda kwenye soko ukitafuta mtu ambaye unahisi anaweza akafit kwenye system ambayo Engel Gamondi amekuwa akijitanabaisha kwamba anataka kuondoka nayo.
Ni Mayele mwenyewe. Okay. Sawa, basi pia tuangalie ambayo ameandikwa kwenye magazeti. Mwanaspoti ameandika mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa. Gamondi amesema aletwe faster, Musonda atoa neno. Alafu Musonda naye kuna like chances mbili ambazo alizimiss kwenye kipindi cha kwanza walipokuwa wanacheza.
Nitalia na Msonda kwamba mimi siamini kwamba Msonda ni typical number 9. Siamini kama ni mchezaji ambao Young Africans wanataka kusema okay, twende forward, tuamini kwamba Msonda ndawe mshambuliaji wetu namba 1.
Umelala wapi?
Mshambuliaji wetu namba 1. Sidhani kama hata Young Africans wanaweza wakampa doubt hiyo.
Okay, lakini fundi kasema chama limetimia. Fundi kasema chama limetimia.
Chama gani tena?
Fundi wa nini sasa?
Subiri sasa.
Na chama gani?
Fundi mtengeneza milango,
Ushasikia chama? Unafikiri msemo wa chama unaweza kutumika Yanga?
chama cha siasa,
Vyama viko vingi.
Ndo naendelea sasa. Asema Simba itampiga mtu nyingi, amtaja Onana, Jose Luis.
Miquissone.
Konde Boy.
Sasa na wamepanga kikosi hapa, formation ya 4-2-3-1, kocha akiwa ni Robertinho. Huku nyuma yupo Jefferson, alafu akakaa Zimbwe, akakaa Inonga, akakaa Malone, akakaa Kapombe, akakaa Chama, akakaa Ngoma, akakaa Onana, akakaa Miquissone, akakaa Aubin, Alafu akamalizia na Baleke pale mbele.
Jean Otos nyingi.
Kwamba mtu atapigwa? Yaani huyu mtu ambao wanammaanisha wao ni nani?
Yaani mtu atapigwa nyingi.
Ni nani wanaommaanisha wao?
Si
Timu
Upande wa
watakayekutana naye
pinzani
pili.
yoyote.
Wewe kwa lile chama la upande wa pili?
Watakayekutana naye yoyote.
Lile chama la upande wa pili.
Umesahau nyimbo ya Diamond na tutampiga yoyote atakaye mbele.
Yaani
wale upande wa pili si wanajiita Israeli
wanaosema kwamba kuna mtu atapigwa nyingi wanammaanisha yule nyoka wa kijani.
yoyote.
Yoyote watakayekutana naye.
Kwani
Kuna nyoka anaitwa Green Mamba, ushamfahamu?
wewe kosi ukiliona hapo nani anatoka Ayubu?
Yaani Green Mamba ana uwezo akagonga hata watu 11 afu mkafa.
Kwa
Green Mamba.
Haya bwana Champion,
wale Green Mamba
Green Mamba.
gazeti la Champion umeandika Maxi anasema Yanga tulieni. Bado. Maxi anasema Yanga tulieni, bado sijachanganya.
bado mambo yana Mbappe anaitwa Mbappe
Kwa pira lile pira alilopiga juzi bado.
Yani bado hajachanganya.
na bado
Sasa akichanganya.
Bado hajachanganya. Ndo anasema.
watu watatapika.
Atoa ombi hili Yanga, hilo ndio ombi alilolitoa, lakini wamesema pia Yanga washusha striker mbavu nene, apewa viatu vya Mayele, lakini Skudu ahidi makubwa Yanga, Louis apewa masharti mazito Simba yatambulisha kipa la Kibrazil. Yeah?
Ngoja tu.
Kipa ya Kibrazil
Ngoja ni kipa la
Kipa
wao wanasema, lakini ametoka ligi daraja ya ngapi?
Kibrazil.
la Kibrazil.
Ametoka ligi daraja ngapi?
Ligi daraja la 4
Brazil.
Kipa la Kibrazil.
katika klabu inaitwa Resende.
Lesende.
Ehe, ambapo katika michezo 21 aliyocheza na clean sheet 3 tu.
Katika Yesu.
Labda huku kwa sababu kuna kina Shemalon wako pale, Enonga yupo pale, mzee wa kuzima.
Kwamba kule kwa wanacheza hamna beki.
Mabeki wa kule sinajua tena inawezekana beki tia maji tia maji.
Brazil.
Nafikiri kitu pekee ambacho
Brazil wanafahamika zaidi kwa viungo, kwa washambuliaji.
nafikiri sehemu ambayo
Usha kuona beki yani anasifika nginja nginja kutoka Brazil.
Kutoka Brazil.
Thiago
Hiyo kazi wapo Wajerumani, wapo Waitaliano, wazee wa kuzalisha watu
Silva nafikiri kitu
Kwa
wa kazi.
pekee ambacho anaweza kanufaika nacho kwa Jefferson Ruiz Oliveira ni quality ambayo anayo kwenye miguu yake.
hiyo hapa
Hicho ndio kitu pekee ambacho Simba anaweza akafaidika nacho, lakini in terms of sijui kuwa goalkeeper mzuri, hicho kila mtu anaweza kumjaji kutokana na kile kitu ambacho anacho.
Alafu nilipita
ulipita?
Manara, unajua mnafiki sana. Manara ni mnafiki sana.
Anasemaje?
Nimepita page yake ya Instagram. Jefferson kajiweka.
Kwamba kajifunga mwenyewe.
Kapiga mtu chenga, kageukia langoni kwake. Kapiga mtu chenga kwa mguu wa kushoto afu kaweka mguu wa kulia kaeka kwenye hapo.
Ngoma ikaingia yenyewe.
Oh.
Alafu kapiga magoti.
Akasikitika mwenyewe. Jamani.
Manara, jamani jamani. Chomoni beshi mapema.
Ah, bwana, lakini Sakho rasmi sasa auzwa Ulaya. Ameenda zake Ufaransa.
Bilioni 2. Kwa hakuna atakayemtambia mwenzie.
Bilioni 2 ya kila mtu amefanya biashara.
Hakuna atakayetamba mwenzie.
Ligi daraja ya pili, klabu inaitwa kwa hivyo Motepol. Ligi daraja ya pili wameipa Simba mtei, inasemekana za ndani, sio taarifa rasmi, kwamba ni bilioni 2 ndio zime Sakho papi.
Sakho huyo huyo. Bilioni 2.
Bilioni 2.
Goli bora la michuano ya CAF.
Hebu Raymond nikuulize, ni nini ambacho hasa wamekiona QRM kwa Sakho mpaka wakaona he deserve bilioni 2?
Potential.
Potential.
Ni mchezaji ambaye ana potential. Yaani siamini kama Sakho pale amefikia levels ambazo yani kusema yeye ndo peak yake, yeye ndo mwisho wake. Nafikiri ana potential kuwa mchezaji mkubwa, na wenzetu wamekuwa wana invest zaidi kwenye potential tofauti na sisi ambao tunakuwa tuna invest kwenye ready made players. Wao wanaangalia okay, huyu mchezaji ana kitu. Kama nilivyosema kwamba Ayubu niliona ana kitu, kwa hiyo na wenyewe Wafaransa wameona kuna kitu anacho
Kwa na Sakho na umeona ana kitu. Kwa umeona tena tukamtengeneza kwa sababu ana kitu.
kwa bilioni 2. Kwa hiyo hata Ayubu fresh.
Ana kitu.
Kitu ambacho Sakho labda ambacho ataenda kufanyiwa kazi ni consistency wise.
Asa.
Yaani ni mchezaji mzuri lakini hana muendelezo na kile anachokifanya.
Yeah.
Na maybe mazingira pia ya kwetu inaweza ikawa ni changamoto kwa yeye kuweza, yani miundombinu ya kiviwanja
Mazingira kivipi? Kwani Sakho amekulia wapi?
Senegal
Senegal. Kuna utofauti mkubwa labda miundombinu ya viwanja vyetu sehemu ambazo baadhi anaenda kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kupata consistency wise. Hata Chama pia anasemwa Chama wa taifa pale Benjamin Mkapa ni tofauti na Chama anaenda mikoani. Chama hawezi kupata consistency yake akiwa anacheza mikoani, lakini consistency ya Chama unaipata wapi?
taifa.
Pale taifa.
Alafu kuna interview moja hivyo wameipandisha Simba hii juzi nadhani. Ya Chama, yani nilikuwa namwangalia Chama ana furaha kabisa.
Yaani ukimwangalia vile anavyozungumza, yani unamuona kabisa huyu mtu
Amekuja kutimiza majukumu yake.
Maybe Pape Ousmane Sakho ataweza kwenda kupata consistency kwenye mazingira bora zaidi, ataweza kwenda kuwa na hiyo consistency.
maybe. Yeah, all the best kwake Pape Ousmane Sakho kwa kile ambacho amekifanya. Kwanza ametuweka kwenye uso wa dunia, tukaonekana kidogo Tanzania kwa msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa. Msimu uliopita, ni
Piga goli bora ni msimu ule kule.
Msimu wa nyuma.
msimu ule wa mwaka juzi ndio ambapo alifanya kazi nzuri na tukapata na tuzo yetu ikarudi.
Chama limetimia.
Chama limetimia. Na hivi sisi siku chache za nini?
Zimebaki siku chache tujue ile mini tournament ya nani, ngao ya jamii.
Tutasubiri tuone.
Haya.
Hicho ndo itakuwa kipimo.
Chama limetumia.
Hicho wamesema limetimia.
Chama limetimia.
Chama limetimia.
Tusije tukaanza baadaye, sijui kuna mchezaji anakosekana aliona midfield.
Upande wa pili kule wana wachezaji 40 alafu wote vyombo. Upande wa pili.
Umemsikia msemaji amesema sasa hivi wenyewe wanaitwa Israeli, yani watu wa roho.
Yaani wana wachezaji 40 alafu wote vyombo.
Popote. Amekwambia wanaweza kawa
Bwana tutaona nini ambacho watafanya kwenye ngao ya jamii. Tutawatazama kwa vikosi vyote na timu zingine zote ambazo zimefanya usajili ambazo zinaendelea kuboresha mpaka sasa hivi. Ligi sio mbali, si hivi karibuni tu tutaona nani
sio mbali. Mwezi wa 8 kwani mbali?
Ila mimi sio siri.
amefanya nini, tutaona ni nini ambacho wamekiingiza, na tutaona kama pre-season zimezaa zimezaa.
Nafurahia dabi ikiwa timu zote mbili misuli imefanana.
Tutaona Ayubu, tutaona haraka ya nini.
Misuli imefanana.
Haiwezi kufanana.
Sawa basi, kwa sasa hivi twende tukamalize na gia yetu nambari 2.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunaipull gia nambari 2 tukiangazia yale ambayo yanaendelea barani Ulaya, lakini tukiangalia pia kurasa za nyuma za magazeti, gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Champion. Tuko sambamba kabisa na Playmaster, tuko sambamba kabisa na PMBet ambao wanakuletea promotion kubwa ya Royal Win, ambapo huko unaweza kuondoka na magari 15. Magari 15 kwa ujumla wake hapo na kusubiria wewe tu. Nissan Dualis zikiwa 5, lakini Toyota IST zikiwa 10, vile vile simu 150, simu janja za mkononi ambazo zinatolewa kila siku. Cheza mchezo wowote wa kasino kwa tiketi ya shilingi 500 inakuingiza wewe kwenye draw ya kushindania magari pamoja na simu janja za mkononi. Kadri unavyocheza mara nyingi zaidi ndivyo ambavyo unajiweka kwenye nafasi nzuri ya kushinda zawadi kutoka kwa Playmaster. Kama bado hujajiunga, website ni www.pmbet.co.tz. Moja kwa moja tuanze kuangalia gazeti la Champion limeandika nini kwenye ukurasa wake wa nyuma. Wameandika Mbappe apata watetezi Ufaransa. Mbappe apata watetezi Ufaransa. Hili sakata jamani, hamna sakata ambalo nimelichoka kulisikia kama hili.
Kama
Yaani Mbappe na PSG mimi nimewachoka.
Sasa kama PSG wanataka ili sakata liishe na wamemuexclude Mbappe kwenye kikosi chao ambacho kimeenda tour Marekani, na Mbappe sasa hivi ana train na kikosi cha vijana.
Cha kwanza.
Sasa issue ni moja tu, muuze kwa bei reasonable.
Yeah.
Usimkomoe mtu kwamba unataka mtu ambaye anamhitaji Mbappe labda pound milioni 200. Hakuna mtu atakayekuja. Kila mtu atasubiri amalize muda wake. Weka pound milioni 80 labda milioni 100 at least watu wanaweza kwenda kumnunua. Ukaweke pound milioni 200 alafu mtu aje kumnunua. No, haiwezekani. Kati kabakisha mwaka mmoja sijui miezi mingapi. Hakuna atakayekuja.
ubaya ni kwamba wao nafikiri kwenye akili zao wanakuja na bei ambayo walikuwa wameshamnunua kutoka Monaco, of which walitoa zaidi ya paundi 70 kipindi hicho akiwa ni bwana mdogo na 2017 kama sikosei.
Monaco, yes.
Kwa hiyo wame evaluate kwamba okay, kama 2017 ilikuwepo hivi, lakini ukiangalia wachezaji ambao dunia inajua kwamba ukiwa na Mbappe nini anaweza kaofa.
Thamani imepanda.
Kwa hiyo nafikiri wamepanga bei yao kutokana na hivyo vitu, lakini mkataba umebakia mwaka mmoja na Madrid wanakuambia sisi tutasubiri tu.
Na kinachouma PSG, inasemekana Mbappe ameshaingia makubaliano na Madrid toka last season wakati wanamtafuta ili wakamsainisha mkataba mpya. Na Mbappe hakuwa mjinga. Alisaini ule mkataba akiwa anajua kabisa kwamba okay, kuna kombe la dunia hapa. Hebu ngoja nikapandishe value yangu ili nikawabane Madrid vizuri. Kwanza ilikuwa kuna Euro, kuna kombe la dunia hii iliyoisha. Sasa hivi anajua kabisa kwamba nikienda Madrid nitaweza kumbana Perez, kwa sababu Perez mjanja sana. Anakulipa wewe pesa nyingi kwenye usajili, ila yeye anajua pesa yake itarudi wapi. Anakubana kwenye ile hati matangazo ya sura yako kwamba bwana sikiliza, wewe utachukua 40, klabu inachukua 60.
Kwa hiyo yeye kalipa pesa nyingi kwenye usajili, yeye anajua pesa yake atairudisha kwa kutumia sura yako.
Okay. Basi sawa, Champion wameandika pia Henderson's Freshi Saudia, Henderson Freshi Saudia, lakini mke wa Kane anatafuta nyumba Bayern Munich, watakuja tu.
Bora aende.
Na Chelsea wanamtaka Kudus.
Na wao.
Wameandika hivyo Chelsea.
Nikajua Skudu. Nikasema
Ah, wewe tafadhali.
Kudus.
Miaka 33.
Sasa Chelsea wanataka kusajili kila kitu. Mwisho watasajili mpaka wapishi. Huko anakoelekea huko watasajili mpaka wapishi.
Jamani. Jamani. Hadi huruma.
Nini, mbona sikitika? Umepata taarifa mbaya.
Hamna bwana. Mwanaspoti ameandika trilioni 1 Waarabu waweka mzigo mezani kwa Mbappe.
Ya, afu bani kwamba wenyewe wanamtaka kwa mwaka huu. Yaani mwaka mmoja tunasema wenyewe kwenye makubaliano sisi 2024 tutakuacha ukacheze Madrid.
Mwaka mmoja. Hela nyinyi pesa.
Ukacheze Madrid, ila sisi tunataka huo mwaka mmoja tu uje Uarabuni.
Alafu tunakupa timu.
Big time wao wanajua kabisa Mbappe akienda kule future Ballon.
Kwa hiyo ina maana PSG wanaweza kukubali, okay, si acha tupigie nenda Uarabuni.
Of course, kama kuna big time.
Wewe kwa Mbappe wanachukua hiyo deal.
Kwa sababu unajua mwaka mmoja tu naenda Uarabuni, naenda kwenye klabu yangu ambayo mimi iko moyoni. Kwa sababu it's all about money. Yaani hiyo trilioni 1 anachukua PSG.
Mbappe ana miaka mingapi sasa hivi?
23, 24, 24.
24. Kwa hiyo ina maana akienda mwaka mmoja piki yake yote anaenda Madrid. Kwa hiyo mimi naweza nikachukua hiyo deal. Okay. PSG, chukueni hiyo trilioni 1 yenu mnayoitaka. Mimi mshahara mzito unaingia kwenye benki yangu.
Wa maana.
Mwaka mmoja Uarabuni. Madrid naenda kumalizia. Hata ile inaenda naenda kuchukua mafao yangu ya uzeeni.
Afu kule sinabidi watu wampishe jezi yake Madrid.
Wapi?
Mpaka watu wapishe jezi yake. Maana namba 7 kapewa Vini, namba 10 anao Modric, unamvua nani? Kwa hiyo inabidi mmoja aflop ili yeye ndo akachukue jezi yake.
Kwa hiyo basi inabidi wafanye hivi.
Kwa hiyo
Akiondoka Luka, jezi namba 10 iende kwa Vini, yeye achukue ile. Kwa sababu ego ya Mbappe sidhani kama ataweza kuvaa jezi nyingine zaidi ya namba 7.
Si mfano wa Ronaldo. Lazima akamalize 7.
Ile ego. Madrid walilazimika kumuuza Raul Gonzalez Blanco, captain mwenye heshima pale, imradi tu Ronaldo avae jezi namba 7.
Bwana. Sawa bwana, sisi ndivyo ambavyo tunamaliza Sports Gear leo hii. Mimi napatikana Instagram ukiandika I am Justa Julius Raymond, utampata Instagram na mitandao yote ya kijamii ukiandika ASAP_Raymond. Ayubu utampata ukiandika Mgando_JR, lakini PM pia tunapatikana as PMTVTZ kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Gano underscore.
Na usisahau kuendelea kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, alafu sisi tutakutana hapa tena kesho. Ciao.
Crazy Rocket now available on PMBet.